Gilly Bonny Online TV.
Uzungumzi na mimi, yuko wapi mkandarasi?
Tulikuwa tumewasiliana toka asubuhi, nafikiri ratiba ilivyochanganya. Yupo okay, nasema tuliwasiliana naye toka asubuhi awepo hapa, lakini sasa wakati tunakuja tumempigia, anasema kuna barabara ya Midizini alikuwa anamalizia.
Kwa nini mnampa mtu mmoja barabara nyingi kiasi kwamba uwezo wake ni mdogo?
Ni matengenezo ya kawaida ambazo yani huwezi ukaitenganisha mikataba, itakuwa ina thamani ndogo sana. Kwa hiyo
Sasa ni vyema fedha iwe ya thamani ndogo, lakini fedha ipotee kwa kazi kuchelewa kukamilika na kuto kufanyika, au mujaze tu kazi moja kwa mtu mmoja ambaye hana uwezo wa kufanya hizo kazi. Hii barabara mara ya mwisho imefanyiwa ukarabati lini?
Mwaka jana wa fedha, mwaka uliopita wa fedha.
Mwaka wa fedha unaisha kesho kutwa hapo.
Ndio.
Usiseme mwaka jana.
Yaani ilipangiwa fedha mwaka uliopita kwa
Hiyo fedha ilipangwa mwaka gani?
mwaka jana, mwaka huu wa fedha, mwaka jana ilitengwa milioni 25.
Kiasi gani?
Mwaka huu ndo tukatenga milioni 11.
Hizo milioni 25 zilifanya kazi gani hapa?
Zilifanya hizo hizo kazi za kuchonga na kuweka vifusi.
Zimechongwa lini?
Mwaka uliopita, sio mwaka huu.
Si ndo nauliza huo mwaka uliopita umechonga lini? Kwani mwaka uliopita ni mbali? Mimi nimekuja hapa mwezi wa 3, maana yake sio mbali hata huo mwaka uliopita.
Mkuu, yani ninachokiongelea ni mwaka wa fedha. Mwaka huu wa fedha hakuna kazi iliyofanyika. Ndio mkandarasi yuko site.
Imewekwa shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi imewekwa.
Mkandarasi huko site unasema kazi hakuna kazi iliyofanyika. Mkandarasi ana site anafanya nini?
Mkuu, huyu mkandarasi amekabidhiwa barabara 10 ambazo sasa hivi amekabidhiwa mwezi wa pili.
Lini amekabidhiwa? Mkataba wake uko wapi?
Mkataba wake uko kwenye gari
Uko wapi? Leta huo mkataba. Nilisema jana wakandarasi wa aina hiyo hatuwataki kwenye wilaya ya Ubungo. Watafutieni mahala pengine mkawape kazi. Wa jana amesaini mkataba na Mama DBC jana ukuwepo, naomba leo nikuelekeze. Barabara ya barabara ipi ile?
ya Suka Golani.
Suka Golani ilitengewa milioni 800, fedha zipo kutoka serikali kuu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katoa. Mkataba umesainiwa toka mwezi wa kwanza. Ameonekana mkandarasi kwa siku moja tu ndani ya mwezi mmoja, kaingiza magreda, kachimba, kakimbia. Amekaa zaidi ya miezi mitatu mpaka ameitwa kwenye high decision level. Imekaa imempa maelekezo kwamba asipoonekana site wata terminate contract. Matokeo yake hakwenda hata hiyo siku 7 zimepita. Jana anasikia mkuu wa wilaya anakwenda, yeye ndo amekuja hapo. Sasa mpitie hii mikataba ukiwemo huu wa huyu mkandarasi ambaye hapa anaambiwa anatakiwa awepo kazini, lakini nimefika hayupo kazini na anaambiwa yuko site. Site hapa kuna kazi gani inafanyika?
Hapa kwa sasa hivi hamna kazi inayofanyika mkuu.
Sasa anakuwaje site na wakati kazi anayofanyika haipo na milioni 12 imetengewa kwa ajili ya ukarabati? Hiyo milioni 12 ni kufanya nini na nini?
Ni milioni 25 anachonga na kuweka vifusi.
Milioni 25 umeniambia mwaka wa fedha ulio.
Nimechanganya mwaka ule, mwaka huu ni milioni 25. Mwaka ule ilikuwa milioni.
Kama ni milioni 25 zimesha, fedha zilitengwa? Fedha zipo.
Fedha zipo.
kuna bajeti ya mwaka huu
Ziko wapi?
Zipo tunazo sisi.
Mnazo nyinyi.
Ndio.
Nyinyi mmefanya malipo na mkandarasi.
Hatujamlipa bado.
Sasa kama mkandarasi hela ipo na yeye hayuko site, kwa nini mnalazimisha kufanya kazi na mkandarasi ambaye uwezo wake mdogo?
Mkuu, huyu
Leo mradi wa DMDP unatakiwa uanze lini?
unaanza mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Mlitenga ile fedha kwa ajili ya mradi wa DMDP ili ukija ukute barabara iko kwenye hali gani?
Ni kwenye hali hii ya kuchonga.
matengenezo ya kawaida.
Yaani
Sasa hayo matengenezo ya kawaida yanafanyika? Naelekeza mkandarasi aje site. Atafute money power, si alichukua kandarasi, atafute watu wakae katika kila barabara, barabara zote zifikiwe, zifanyiwe kazi.
ndio.
Hana uwezo, terminate contract ile.
Sawa,
Sawa mkuu.
Kwa sababu haiwezekani, yeye ni capacity yake ndogo, sio sisi. Sisi hela ipo.
Ni sahihi.
Yeye alipotenda, aliposhinda tenda alijua kwamba napata barabara nyingi. Alitakiwa awe na nguvu ya kutosha ya vifaa na watu ambao watakwenda kufanya hiyo kazi. Pitieni upya mkataba, mje muangalie kilomita 4 hizi mpaka leo toka mara ya mwisho umefanywa ukarabati lini?
Ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa ngapi?
Sikumbuki.
Fedha hizi zimetengwa mwaka jana mwezi wa ngapi?
Hizi zimetengwa mwaka jana mwezi wa 9, zimeletwa mwaka huu mwezi wa
Haya, toka mwaka jana mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, wa 6, miezi 10.
Hakuna kazi iliyofanyika na fedha ipo. Mnaendelea kumng'ang'ania mkandarasi huyu wa kazi gani? Lakini nyinyi watendaji wa mitaa na watendaji wa kata, nyinyi mnatakiwa muwe na ownership na monopoly ya hii mitaa na hii miradi inayokuja kwenye maeneo yenu. Kwanza mradi unapokuja lazima ujue mradi huu una ukubwa wa barabara ni ukubwa kiasi gani, mradi huu thamani ya fedha iliyotengwa ni kiasi gani, mradi unatakiwa ukamilike lini, mkandarasi anayetekeleza mradi ni yupi, lakini pia muende mkautambulishe mradi kwa wananchi. Kama nyinyi wenyewe viongozi hamna uelewa na huu mradi, nani wananchi watajua nini kinachofanywa? Na hizi fedha sio za mtu mwingine. TARURA mko serikali kuu.
Ndio.
Tafsiri yake katoa nani?
Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais. Fedha ametenga Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuja kutenga hapa kufanya ukarabati, lakini hakuna kazi iliyofanyika.
60.
Unahusu matengenezo ya kawaida ambayo ni kilomita ngapi
Matengenezo ya kawaida. Matengenezo ya kawaida routine.
4.13 kwa
Kwa barabara
kwa
barabara hii.
hii ndio.
barabara hii? Ehe. Mimi nataka hii tu.
Ya
Hii hapa ina kilomita 4.13.
Hii. Haya, kwa hiyo milioni 25 ni kazi zipi na zipi?
Anachonga barabara yote kilomita 1.4 na anaweka na vifusi.
Ehe.
vifusi sports sehemu korofi.
Vifusi 7 hivi.
Hapana, viko kwenye mkataba vinaonekana.
Mimi si nimeviona vifusi, nimehesabu.
Anatakiwa
Nimehesabu vifusi kuanzia nilipotoka mpaka hapa.
ndio.
Hapa viko vifusi 5.
Ndio.
Pale nyuma tumepita vifusi 2.
Yaani kwa barabara hii inatakiwa aweke cubic mita 239.
Ambazo mpaka sasa kaeka 7.
Cubic mita 230.
Anapima kwa cubic mita.
Ambazo hizo ukitafsiri ni mpaka sasa zimewekwa cubic mita ngapi?
Hapa anaweza kuwa ameweka kama kilomita 50 tu.
50. Hizo 200 ziko wapi?
Anatakiwa amalizie.
Anamalizia lini na hayuko site? Na haya, hizi 50 cubic mita 50 zilizowekwa mpaka sasa zimewekwa lini?
Anatakiwa ile Zimewekwa zina kama wiki mbili.
Una uhakika na unachokisema?
2 weeks.
Haya, mtendaji wa mtaa yuko wapi? Mtendaji wa kata yuko wapi? Kifusi kimewekwa lini?
Ina wiki 2.
Wewe sio unajibu majibu ambayo nikiwauliza wananchi hapa watashindwa kukuelewa. Haya, wiki 2. Baada ya wiki 2 mnatarajia nini?
Ndio tukamwambia arudi site, na mpaka sasa hivi hajarudi site, akawa ameenda kwenye barabara zingine.
Sasa kwa kuwa nyinyi hamna katibu tawala, hawa ni wasimamizi wa TARURA ngazi ya wilaya, lakini hawa hawaingii mkataba. Kwa haya tunayoyaona, waambie TARURA mkoa kwamba huu mkataba walioingia na huyu mkandarasi hakuna kazi inayoendelea kwa tulichokiona hapa, kwa sababu kimsingi TARURA hawa mkoani wilaya walishapokonywa nguvu ya kuingia na kuvunja mkataba. Kwa hiyo wanachokosa wao ni je, walipeleka taarifa? Mna barua mlizowaandikia kuonyesha kwamba hapa kuna changamoto kwa mkandarasi huyu?
Tumeandika
Wapi? Nakala hizi barua mlitakiwa mumpe mkuu wa wilaya ili na yeye awe aware kwamba kinachoendelea hapa kwenye hizi barabara ni hiki. Kwa hiyo naelekeza katibu tawala, hatujaridhishwa na hali ya utekelezaji wa mradi huu wa kilomita 4, routine maintenance na ile spot haziridhishi. Lakini pia hizo cubic meter ambazo zilipaswa kuja hapa kwa mujibu wa mkataba mpaka sasa zimekuja cubic meter 50 out of 200.
ndio
Sasa kwa scenario hii fedha ya umma imepotea, mvua zinazokaribia kunyesha au zitakazonyesha zinaweza kuteketeza hizi zote hapa. Alafu akasema nilishapeleka. Waambie TARURA mkoa haturidhishwi na utekelezaji wa mkataba huu. Na ikiwezekana vile vile huyu mtu aitwe kikao kinachokuja atueleze kwa nini ameshindwa kutekeleza mkataba wake. Sawa katibu tawala? Kwa utekelezaji nataka nione hili jambo limetekelezeka mapema. Kesho nione nakala ya barua uliowaandikia. Na nyinyi wasilianeni na huyo, mfanye decision ya kushauri mamlaka zenu za juu zichukue uamuzi dhidi ya huu mkataba. Hatuwezi kuwa tunaendelea toka mkataba umesainiwa lini?
mwezi wa pili
Mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa sita, utekelezaji huo haujafika uko asilimia ngapi?
60.
Asilimia 60. Tulipaswa tukamilishe iko kwa asilimia 100. Kwa hiyo haturidhishwi na utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo tumemaliza ziara ya kukagua barabara hii, hairidhishi na utekelezaji uko chini ya kiwango. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.